And of course, kama ndo una join right now, hii ni Power Fresh. Saa 4 kamili tutakuwa hatuna tena la ziada, so make sure that tunaendelea kumalizia hizi dakika kadhaa zilizobaki, wana Maisha Fresh. And by the way, big shout out kwa mtu mzima DJ Ray Prome T-shirt la wote. And right now hii ni time ya Straight Talk, ladies and gentlemen. As I said, tuko na mtu mzima S2KIZZY aka Zombie. We Zombie haujui. Anyways, do something be so fresh.
Kwanza S2KIZZY, karibu sana kwenye Power Fresh ya Jambo FM. Hilo la kwanza. La pili, labda pengine utuambie, sisi tunakujua kwa jina la S2KIZZY, lakini labda pengine utuambie kabla ya kuwa na jina la S2KIZZY na mambo kama hayo, safari yako ilikuwaje kiujumla wake katika production mpaka kufika hapa ambapo umefika leo? Karibu.
No, it was not easy because my music journey, it has been like hectic by the way, because I've been through a lot. Kuwa hapa, I've been done a lot, vikwazo vya hapa na pale, because kuna time inafika unafanya kazi and you won't get paid, unajua haupati pesa, lakini you have to keep doing it. Kufanya kitu ambacho sometimes kwa ajili ya passion, lakini pia kwa ajili ya kutafuta nafasi. Lakini end of the day unafika sehemu ambayo unaweza ukaamua ukafanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Kuna sometimes unakuwa huna upate attention vile ambavyo inatakiwa.
Yeah.
So of course, yeah, sometimes unakosea, unajua, sometimes unakosa nafasi, kuna kukatishwa tamaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni safari ndefu, na pia watu wasiogope kujaribu, kwa sababu mimi kama mimi nimejaribu vitu vingi sana kwenye production, kujifunza pia, yeah, na kufanya kazi sana, kukesha sana.
Yeah. Yeah.
Kama producer inabidi ukeshe sana, yani ni kitu ambacho cha muhimu zaidi, inabidi ukeshe, ufanye sana kazi, piga sana biti nyingi, watu wasio wavivu, piga biti no matter what.
Yeah, kabisa.
So it take blood, sweat and tears sometimes kuwa hapa, unajua. Kwa hiyo ni hustling ni zile zile tu, kila mtu ana story yake, kila mtu ana njia yake, kila mtu aamini kwa kile kitu ambacho nakifanya. Sio lazima nilichokifanya mimi na mtu mwingine afanye. Yeah, that's it.
Yeah, sure. True that, true that. Na kitu ambacho S2KIZZY anatufundisha ni kwamba consistency ni muhimu sana, kuendelea kufanya, kuendelea kufanya hata kama huyaoni matokeo yale ambayo unatarajia kuyaona. Wewe endelea kuyafanya, yaani endelea kufanya tu kile ambacho unatakiwa kukifanya kwa sababu yao matokeo unaweza kuja kuyaona baadaye.
Lakini pia kujaribu jaribu sio dhambi.
Kabisa.
It's okay. S2KIZZY, mi najua kabisa moja kati ya producer ambao mmekuwa blessed kufanya makazi mengi, magoma mengi ni pamoja na wewe.
Yeah.
Unajua hata yeye najua akikaaga sometimes like, man, mimi hii hapa niliuaga big time.
Yeah.
Just wanna know, S2KIZZY, kwa upande wako ni kazi yako ipi ambayo wewe mwenyewe ukikaa unasema hapa mimi da, this is dope ya ila wote? Just tell us, S2KIZZY.
So, I mean, most of the time huwa sisikilizagi nyimbo ninazozifanya. No, 'cause
Okay.
Like serious?
nakuwa nishazisikiliza sana nikiwa ndani. So most of the time nakuwa ni mtu ambaye nasikiliza miziki tofauti kabisa na miziki ambayo nafanya.
Okay.
Yeah. Mimi most of the time nasikiliza album mbalimbali za wasanii wa duniani, kwa mfano Mexico, Colombia.
I see.
Sasa nikawa nimekaa nasikiliza album ya Buena Vista, let's say, nakuwa nasikiliza album ya wazee wa zamani labda wa sehemu fulani, unajua, 'cause I like to challenge myself.
Yeah, kabisa. Of course mimi namuelewa anaposema kwamba inabidi asikilize miziki mingi sana na miziki ya duniani huko. Yaani sio miziki ambayo labda pengine tumeizoea. Anaweza kubuy sound mpya kutokea huko na hiyo inamfanya awe relevant, unajua, kila siku.
Gotcha.
Kabisa. Mimi nataka nijue S2KIZZY, vibe lako la kutengeneza beat huwa linakujaje kujaje? Yaani huwa unaanza kuna beat inagonga kichwani kwako, then unasema bana ngoja nikai sasa hii nikai compose hii beat niipate sasa iwe tangible kabisa, ama huwa inakuwaje kiujumla?
No, inategemea na vibe. Kila siku inakuwa tofauti. Leo unaweza ukaanza na hiki, kesho ukaanza na kitu kingine tofauti. Kwa hiyo huwa mara nyingi ina depends na umeenda studio una vibe gani.
Yeah.
It's not about ni lazima uanze na hivi. Sometimes unaweza ukapata idea msanii, sometimes unaweza ukaanza mwenyewe, sometimes unaweza ukawa wewe una idea. Kwa hiyo inategemea na mood na vibe ya siku hiyo.
Yeah. Safi, safi sana.
Gada.
Inategemea mood na vibe ya siku hiyo. Sasa hapo hapo bwana S2KIZZY, unapokuwa studio, let's say na artist, huu unapenda vibe let's say iwaje? Mnakuwa labda mnafanya kazi tu, mnapiga story, mnacheki mechi, alafu mnarekodi, ama inakuwaje? Hebu tupe huu mchakato venye unakuwa.
Mi napenda vibe tu. I like the positive vibe no matter what, like as long as kuna positive vibe
Yeah.
Okay.
ambayo inafanya tuwe. I don't like a low vibration or low energy.
Yeah.
Napenda kuwa na energy ambayo inatu hype mimi na msanii kufanya kitu, 'cause ukiwa na energy ambayo like ni positive lakini pia inatufanya tuwe hyped, like usio watu tumekaa kama tumechill sana, like yani hamna vibe, inakuwa ni kazi sana kupata nyimbo.
Yeah.
Lakini wote mkiwa active, let's say mmetoka kusikiliza labda demo au kuna nyimbo mnasikiliza mmekaa balcony au labda yeah, mnapiga story, most of the time ideas zinatoka.
Yeah, ideas zinatoka huko, safi sana. Labda pengine utuambie S2KIZZY, kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa ukisikiliza, unadhani tunahitaji kubadilisha kitu gani ili tupate sound ambayo inaweza kutupeleka kimataifa?
Watu inabidi tu wajue kufanya miziki mbalimbali, yani watu wajaribu kufanya sound na kitu mbalimbali, like watu wana base sana kwenye mziki mmoja, watu wana base sana kwenye sound moja. Mi napenda wasanii wajitahidi kuwa versatile, wafanye vitu tofauti tofauti, itatusaidia kwa sababu as long as tunajaribu vitu vipya, tunajaribu kufuse sound mbalimbali, pia userious kwenye masuala ya promotion na branding pamoja za project.
Yeah. Yeah.
Yeah. Mi nadhani Watanzania tufanye sound mbalimbali tu, tusichague sound moja ndo iwe sound no.
Okay.
Mi naamini kwenye you can do anything na ikaenda ikawa kitu kikubwa as long as umefanya kitu kikubwa. Kuna sound nyingi sana, Singeli ni sound nzuri pia, lakini mi naamini sipendi kumlimit mtu afanye kitu fulani tu, no, because every time watu wanakuja na design mpya, so yeah, tufanye tu muziki yani aina mbalimbali, tusiwe na limitation.
Yeah.
Mi naona kama mtu anaona hivyo ni sawa, kama mtu anaona sio hivyo ni sawa, lakini mimi sipendi kuwa kwenye box lolote ninapofanya creativity ya kitu chochote, na sipendi kuwa limited yani. Napenda nifanye chochote ninachojisikia at the moment.
Yeah, safi.
Yeah.
Safi sana.
Sounds great. Zombie, sisi tunafanya kazi ya kuhudumia vijana Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 mpaka mishale ya saa 4 kamili asubuhi. Na kuna vijana wengi sana ambao wanakutazama kama kioo chao. Wanatamani kufika hapo ulipofika, pengine hata wazidi hayo mafanikio ambayo uko nayo. Sasa Zombie, mi nakuomba uzungumze na wana Maisha Fresh wote ambao wanatamani kufanya kazi ya production. Kwanza kabisa unawaambia nini? Kuna vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifanya maybe by then wewe hukuweza kuvifanya, maybe kulingana na mazingira fulani fulani?
Yeah.
Can you tell us?
Mimi naweza nikashauri tu mtu yoyote ambaye anaingia kwenye production, cha kwanza ajitahidi kuwa na discipline ya kazi na ya kwake
Okay.
Discipline ni muhimu sana.
binafsi. Cha pili, game saizi iko wazi sana, unajua, like tunashukuru Mungu sisi tumekuja kwenye industry saizi, new generation, kuna vitu vingi, kuna TikTok, kuna mitandao imekuwa ni kitu kimoja kikubwa ambacho kinafanya promotion. Kwa hiyo watu wajaribu kujifunza vitu mbalimbali kupitia hiyo mitandao na kujipromote wao kama wao. Pia watu wawe creative, like hauwezi kutoboa bila kuwa creative, bila kujua unataka kitu gani.
Yeah.
Watu wasiige sana vitu ambavyo tayari vishafanyika, sio tu kwenye creation ya muziki, hata kwenye kuanzia branding, muonekano, appearance na kila kitu. Watu wajaribu kuja na vitu tofauti, 'cause that's the only way people get attention to you, to anything that you do.
Yeah. Yeah.
So yeah, mi nadhani hivyo ni vitu vya kuzingatia. Pia kitu kingine, watu wafanye kazi sana. Mimi I don't believe in talent, I believe in hard work, kwa sababu hard work inasababisha mtu kupata kitu kikubwa no matter what, kwa sababu tushaona watu wengi ambao nakuta mtu nasikia huyu alikuwa hana talent hii, lakini amekifanyia kazi kitu na amekiweza.
Okay.
So talent ni 10% tu, lakini 90% zote ni hard work.
Yeah.
So yeah.
Bana, umechukua hiyo eh? Bana, talent ni 10% peke yake.
Ada.
90% yote ni kufanya kazi kwa bidii na kutafuta kile ambacho unahitaji kukipata.
Hard worker.
Si ndio? S2KIZZY, mbele ya safari labda pengine kuna kitu tofauti tunapaswa kutegemea kutoka kwako?
Labda project fulani kubwa, collab fulani hivi ndefu, ama labda kazi zingine tofauti nje ya muziki?
Kama nisema project kubwa zinakuja mwaka huu, by the way, album yangu itatoka mwaka huu and nakuja pia na product mbalimbali ambazo zipo kibiashara zaidi kwenye music.
Safi.
Yeah, pia mwaka huu nitasign maproducer wengine pia pale
Oyo,
Yeah.
Pluto, and obvious saizi studio ishakuwa ndo ile studio yangu ishakuwa haitoshi, so
oyo, oyo.
Yeah.
nadhani nitaongeza tawi jingine la Pluto hapa hapa Dar,
I see.
Okay.
lakini so yeah, kwa hiyo watu hawategemee, na project nyingi za muziki zinakuja this time around, tutaenda international zaidi, sio
That was great.
Yeah.
kwa wasanii wa nje tu, hata wasanii wetu wa ndani tumejitahidi kufanya nyimbo ambazo zitaenda international zaidi.
Safi, safi sana.
Yeah.
Ndio. Ukijaribu kumsikiliza bwana S2KIZZY utagundua kwamba the guy tumemkurupua.
Yeah. Ano, hajalala huyu, manake sasa hivi ana usingizi, yani anatamani kumaliza interview ili aende akalale.
Yani
Si unajua maproducer huwa halali tu.
of course, na unaambiwa good sound natokeago kwa midnight and stuff like that.
Yeah, man. Yeah, kabisa.
Anyway, Zombie, still we together. Me just wanna know, goma lako la kwanza kwenda town ndio wakati ambao ulikuwa unapiga mbanga za production or hebu tupe hii?
Sema nyimbo gani? Nilishaanza kufanya na washikaji zangu like shule au washikaji zangu wa shule, like nilifanya na nyimbo ya kwanza ambayo ilipata attention kubwa ilikuwa nyimbo ya Country Boy awapi, lakini nilikuwa bado nasoma by that time 2018 nadhani kama sio 19.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Noma sana. Tuje kwenye fashion bana. Mimi nataka nijue ni sneakers gani kwako ni favorite sasa hivi, na ukiamka asubuhi na nini, ni unajua ile labda inawezekana labda ukabadilisha tu rangi, lakini yani ni lazima aina hiyo ya sneaker ingie katika mguu wako.
Kwenye collection yangu lazima niwe na Air Force nyeupe,
Yeah,
Okay.
white Air Force lazima iwepo cause napenda white Air Force kwa sababu ina complement sehemu nyingi.
noma sana, white. Hatari sana. Kuna kijana ana Air Force kweli? Labda Joe sijawahi kumuona.
Lazima niwe na Jordan, lazima niwe na Vans naweza nikasema, au Converse.
Yeah. Sawa. Sawa.
Yeah, na Rick Owens, that's my favorite.
Noma sana. Noma sana.
Yeah.
Bana, shout out sana kwa S2KIZZY bana. Time yetu imekata leo, tutamalizana naye kesho. Na mimi tuna sana mimi naitwa Bizo Fresh.
Naitwa Mwana Unique. Thanks much for your time, Joe. Umetisha la wote.
Joe anapenda zaidi Jordan, anazo nyingi sana.